Kama wewe ni mpenzi wa movie za kutisha, bila shaka utakuwa umeona movie kama Dracula, The Twilight Saga, kuna moja inaitwa The Daybreakers, kuna Vampire Diaries, movie ambazo zinaonyesha mavampire wananyonya damu watu wengine. Sawa sawa. Vampire ni wanakuwa kama ni watu ambao wanakuwa wameingiliwa na mashetani fulani hivi, kwa hiyo wao wanakuwa wananyonya damu za watu wengine. Sasa leo hii bwana, nataka niwaongelee mavampire ambao sisi tunaishi nao. Bahati mbaya sana ni kwamba hata hapo kwako wapo, kazini kwako, shuleni, kwenye jamii, mitaani unayoishi, au mavampire wapo. Tofauti tu ni kwamba jamaa bwana hawanyonyi damu. Wenyewe wananyonya nini? Energy. Wananyonya nguvu. Tarudi kwanza nao. Naam, hii ni SuccessPath, each one teach one. Popote pale ulipo, karibu sana. Kwa wewe ambaye umejiunga mara ya kwanza kabisa, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele, yani bell notification. Tunakwenda moja kwa moja kabisa kusikiliza somo la leo ambalo nimesema nitaongelea mavampire ambao tunaishi nao mitaani. Nimetumia term vampire kwa sababu vampire wana tabia ya kunyonya damu watu, lakini hawa bwana hawatunyonyi damu na kutudhoofisha. Hawa bwana wananyonya nguvu. Najua mtu anaweza kuuliza, inawezekana vipi mtu mwingine anyonye nguvu zangu? Na ananyonya nguvu zangu kivipi? Kwa mfano, mimi ninapokuwa nakukera wewe kila siku nakukera, afu ninakugusa kihisia katika huko kukukera. Ninapokugusa kihisia, unaumia kihisia na unaumia kimwili pia. Baada ya muda fulani wa kero zangu, nakuwa nimekupa athari kubwa sana kimwili na kiakili bila hata wewe mwenyewe kujua. Na kama hii imeshawahi kukutokea, kukerwa sana na mtu fulani, basi mara nyingi sana huenda hata unapokutana tu na yule mtu unajikuta unaanza kujisikia vibaya moja kwa moja, yani hujisikii kuwa kwenye kampani yake kabisa, au hujisikii pale ulipo na yeye awepo. Sawa sawa. Sasa tuchukue mfano wa bosi na mtumishi wake. Kama bosi ni mtu wa maringo, dharau, anapenda kulaumu bila kujali nini kimefanyika, bosi mkandamizaji asiyejali kuhusu madhila ya wengine, ni wazi kabisa kwamba yule mtu aliye chini yake ataumia tu, kwanza kihisia, alafu ataumia kimwili pia. Ataichukia kazi yake na hatimaye anaweza kufika mahali akaona hata kama maisha yote hayana maana kabisa, kwa sababu yale mambo ambayo alikuwa yeye akiyatarajia hayapo kama vile anavyokwenda. Sasa ni vigumu sana kubaini mtu ambaye ananyonya nguvu zako mapema. Yaani kumbaini mtu kama huyu mapema huwa ni vigumu kidogo. Lakini kwa kuelekezwa ni kwamba mtu anaweza kuwa makini na kuwabaini watu wa aina hiyo popote walipo au watakapokuwa. Sasa leo hii kupitia SuccessPath ningependa tupeane faida hii kubwa sana, kwa sababu mimi napenda tuambiane mambo mazuri ambayo yatatusaidia kwenye maisha yetu, ambayo yatatusaidia katika njia yetu ya mafanikio. Hii ni SuccessPath, ina maana njia ya mafanikio. Sasa tunajua kwenye njia ya mafanikio kunakuwa kuna vikwazo vingi sana sana sana. Na nikwambie kitu kimoja. Siku fulani niliwahi kusema huu mfano kwamba sijui sababu ni nini, lakini watu wengi sana waliofanikiwa wanahusisha kufanikiwa, wanahusisha kufanya mazoezi na kufanikiwa. Ukiangalia hii moja kwa moja ni kwamba mtu ambaye anakuwa anafanya mazoezi, ina maana mwili wake unakuwa na nguvu, anakuwa tayari kufanya chochote, anakuwa tayari kwa taski yoyote katika siku. Sawa sawa. Tofauti mtu ambaye hafanyi mazoezi hawi tayari sana kufanya taski yoyote, kwa sababu huenda mwili wake unakuwa umechoka mara nyingi. So unaweza ukaona tofauti ya nguvu ina faida gani au inahitajika kiasi gani ili wewe uweze kuwa mtu wa mafanikio. Nguvu tu ile kwenye mwili, yani kwamba anytime every time una energy ya kufanya kitu fulani. Sasa afufikiria kuna group la watu lipo yani ambao wanakuzunguka na huenda ulikuwa ufahamu, lakini kupitia leo lazima utafunguka masikio, utafunguka macho, unakuwa like okay, kumbe naishi na mavampire haya majamaa, inabidi niwapigie line watoke wakae nje nikae huko. Kwa hiyo tuko hapa ili tuweze kuelezana, tuweze kuwajua watu hawa, tuweze kuwabaini, kwa sababu hamna kitu kizuri kama ukiweza kujikinga na kile ambacho kinaweza kukukuta. Sawa sawa. Unajua kitu kikishakukuta inabidi sasa uanze kudili na kutafuta tiba. Kutafuta tiba itategemea, tiba unaweza ukaipata, lakini kupona kunaweza kusiwe haraka, ukachelewa sana kupona. Ndio maana Waswahili wakasema kinga ni bora kuliko tiba. Wanaokunyonya nguvu wewe ni watu hatari sana na ni watu wabaya sana. Sasa tuangalie moja kwa moja sifa za watu hawa. Sifa ya kwanza, mara nyingi ni watu ambao wanapenda kwanza kulalamika sana katika kampani yako, katika familia, katika ofisi, shule, jamii unayoishi, mtaani kwako. Watu wengi yani wanakuwa ni watu wanaopenda kulalamika sana bila kujali malalamiko yao yanaweza huenda yakaathiri watu wengine au yakaathiri kitu kingine ambacho kinaweza kuwa chenye thamani au chenye umuhimu kwa watu wengine pia. Hawa ni watu ambao kila unapokutana nao wenyewe wanalalamika tu. Hakuna siku ambayo Kutana nao alafu mkazungumza mambo mazuri au mambo ya mafanikio alafu wakafurahi labda. Yani kila siku wao ni watu wa kulalamika sana, wanaamini kwamba wanaonewa sana na kuteswa sana. Unaweza kukuta ni watu wa kulalamika na kukosoa tu, yani kila siku, yani da, yani huyu Magufuli. Lakini bila kutoa pendekezo au kuonyesha njia zipi labda zingepaswa kufanywa au kufuatwa ili kibadilike kile ambacho wanakilalamikia, wao always huwa hawana suluhisho, hawana solution. Siku zote wao ni kulalamika tu, sawa sawa. Na wao wanaona kwamba wanaonewa, wananyimwa nafasi, wanakandamizwa, wanachukiwa, wanafuatafuatwa. Yani unaona nini? Mambo yote negative ndio wana kile kitu ambacho kina projects kwenye vichwa vyao. Kwa kawaida hawana uwezo wa kusema la kwao, kusema wanachofikiria au kusema labda kitu fulani wamebuni. Hakuna siku yote, usitegemee kwamba kuna siku watakuja wana wazo labda bwana la kuondoa tatizo fulani ambalo hata wamekuwa wakililalamikia kila siku. Kwa hiyo hata kama wanatakiwa kusema kuhusu jambo fulani maalum ambalo halihusiani na kuonewa na mtu, watajikuta wakiingia kwenye kulaumu au kukosoa kwanza, ndipo waseme au waweze kujibu jambo fulani. Yani lazima kwanza, yani kabla hajatoa point yoyote au kama hajasema hoja yoyote, yani lazima adondoshe kwanza lawama fulani. Lawama fulani kwanza, afu baadaye ndo atasema. Sasa kama wapo utakuwa umeshaanza kuwaona, kuwa ushaanza kuwajua tayari. Sasa hawa wananyonya nguvu sana za wengine, ni watu wa kuepukwa sana ikibidi. Sawa sawa. Kama ni mtu wa aina hii anakujia na kutaka mjadili jambo ambapo anaanza na malalamiko na kukukosoa wewe, au anaanza kukosoa wengine, au anaanza hivi na hivi, basi huna budi ya kutafuta sababu ya kukataa kuwa karibu naye. Sawa sawa. Na ni lazima ufanye hivyo, kwani akikuzoea sana ni lazima atakunyonya nguvu zako zote. Vampire in action. Nafikiri hata kuna somo niliwahi kuongelea, unatakiwa ujenge marafiki wa namna gani. Nataka nitoe faida kidogo hapa kabla sijaenda kwenye pointi ya pili, kwa sababu kuna mtu hasa anaweza kufikiria, okay, sasa brother nimeelewa sasa na wakataa vipi, mbona wanakuwa ni watu wa karibu? Jamani, ngoja niwaambie kitu kimoja. Issue ya kutaka nani akuzoee au nani awe karibu yako wewe, ni wewe mwenyewe ndio unaitengeneza. Yaani aina ya mtu ambaye wewe unakuwa always huwa inachora mstari wa nani aingie kwenye dimba lako au nani atoke kwenye dimba lako. Yaani mambo ambayo wewe unakuwa unafanya kila siku. Yaani kwa mfano ukijibadilisha tu ukaanza kuwa mtu wa kusoma vitabu kila siku, unaenda library, unatulia, unakuwa uendi kwenye mambo ya kipuuzi, vijiwe vya kijingajinga, uendi. Unaona wale kama ulikuwa na marafiki wa namna hiyo, wanaanza kuwa tu hawakuiti tena, hawaji na wenyewe, kwa sababu wanajua tukienda pale jamaa tukuta kashika kitabu sasa sote wakati tunamzingua. Tukimuita huku jamaa sasa hivi hawezi kuja. Kwa hiyo alafu kuna baadhi ya watu wataanza kukupenda kwa sababu wataanza kuona library, wakuona wanakuja, "Hey bwana, kitabu gani hiki bwana, ni nini na hiki hapa, hebu tubadilishane." Yani unaanza kutengeneza cycle ya watu ambao wanatakiwa like minded. Sawa sawa. Kwa hiyo nilikuwa nataka nitoe hiyo faida hapo wakati tukiwa tunaondoka kwenye jambo hilo la kwanza, ambalo huwa makini sana na watu ambao ni walalamishi. Wakati wote wanalalamika, wanalalamikia kila kitu. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwaepuka jamani. Sawa. Jambo la pili, kujikinga na watu ambao wanatunyonya nguvu zetu ambazo tunazihitaji sana katika mafanikio. Kama nilivyofafanua pale mwanzo, ni kwamba ni watu ambao wenyewe ni watu wa kukuza mambo yani. Sasa hawa ni wanyonya nguvu ambao wao kitu au jambo lolote hata likiwa dogo, yani lazima wao watalikuza, wanalifanya liwe jambo kubwa sana, hadi mtu anaweza kuamini kwamba ni jambo kubwa kweli, ingawa awali alijua kuwa ni jambo dogo tu. Lakini sijui ni nini, nafikiri ni hulka fulani hivi na tabia fulani za kujiendekeza, basi wanakuwa wa namna hiyo hiyo. Watu hao wako maofisini, wako majumbani, wako mashuleni, wako mitaani kwetu, wapo kwenye kila mahala, kila mahala wapo. Sawa sawa. Nitakupa mfano. Mathalan kwenye ofisi mtu anaweza kuwa anaumwa tu kichwa au mafua, anaanza analalamika, analalamika, atagumia, atalala, yani atalalamika. Mwisho wa siku anaamua kuaga kwamba inabidi akapumzika kwa sababu anaumwa sana. Na mtu mwingine anaweza kuacha hata wosia, jamani, mimi msiponisikia tena naomba mfanye hiki na hiki na hiki. Sasa yeye mwenyewe anayefanya visa hivyo anaamini kwamba kwa kufanya hivyo atapata huruma zaidi kwa wale watu ambao wanamzunguka. Kwa hiyo anataka kuona watu watahangaika kiasi gani katika kuonyesha wanavyomjali, nani anataka kupima umuhimu wake kwa watu wengine. Sasa kwa kawaida wao wanaweza kuona kitu kidogo au wanachofanya kama hivyo, lakini huenda katika kukuza kwao mambo kunaweza kusababisha wengine sasa wakaugua zaidi. Kwa mfano, huenda kuna watu ambao wanawajali sana. Unajua, kuna mwingine anapomjali mtu akigundua yule mtu anaumwa, yani na yeye moja kwa moja tu anakuwa kama anaumwa, yani anakuwa yani yule anajali hadi amepitiliza yani. Sasa hii ni hatari kwa sababu kama unamsababishia kitu cha namna hiyo mtu ambaye ni wa muhimu sana kwa sasa, huyu ni wa muhimu sana anayekujali kweli kweli. Sasa wewe ukiamua kuchezea hisia za watu kwa namna hii, ili sio jambo zuri. Kwa hiyo hawa ni watu ambao pia unaweza kuangalia. Naamini kama nilivyosema pale mwanzo kwamba huenda isiwe rahisi kuwagundua watu wa namna hii, lakini jitahidi Kutazama kwa makini, kwa makini sana, angalia yani na jicho la ndani ile, angalia kabisa taratibu, angalia kwa makini, utagundua vitu hivi, kwa sababu na vinajitokeza mara kwa mara, ni unakuta ni rahisi wakati mwingine kugundua kitu kama hiki. Tuangalie jambo la tatu. Lugha ya mtaani tunasema ni wameza kaseti. Yani kuna mtu anajua anaongea kama amemeza redio yani. Sasa hawa ni watu ambao wao wanataka waongee wao tu, wanataka wao ndio wasikilizwe, na mwingine anapotaka kusema hapewi hata nafasi moja. Mtu akizungumza yeye anaongea yeye mwanzo hadi mwisho, hata kama ni kwa masaa matatu mfululizo yani. Mwingine anapotaka kuongea yeye ameshamkatisha na kuzungumza yeye, hataki kuona mtu mwingine akizungumza kama yeye yupo. Yani kama vile yeye ndo ameshajipa nafasi ile, yeye ndo main speaker, wengine wote mtakiwa mbakie kuwa wasikilizaji. Hata kama ni mgeni mahali, akishapewa tu nafasi ya kuzungumza wameshaharibu. Sababu jamaa ataongea, yani ataongea, na kama wewe ndo umeenda naye sehemu labda kwenye kampani yako fulani, yani mpaka sehemu unajutia ni kwa nini jamaa nimekuja naye. Anaweza kaanza kuongea mambo hata ambayo wewe hukutaka wale watu wajue kuhusiana na huko mnakotoka, lakini yani tu kwa sababu tu kwema bwana, karibu sana bwana. Shukrani sana bwana. Huku kwenu huku upepo ni mzuri sana. Unajua kwetu mabondeni kule. Kumbe jamaa hawajawahi kuongelea kuhusu wanapokaa na hataki watu wajue mnaishi mabondeni. Unajua kwetu kule kwanza hata uwese magari hivi huwezi kufika, kwa hiyo inabidi mara nyingi unaingia nyumbani ni usha sweat sana sababu ya kurukaruka mawe yani. Sasa jamaa anajaribu kukukanyaga, ni bwana tulia. Mara ukimgusa bwana, mbona unanikanyaga bro vipi? Yani mtu yani wa kuongea yani anaku yani ushaona watu hivyo. Ni noma sana yani. Yani ni noma sana. Lakini niwaambie, kuna usemi fulani unasema hivi, when you talk you're only repeating what you already know, but when you listen you're giving yourself a chance to learn something new. Unakuwa unajipatia wasaa, unajipatia nafasi ya kujifunza kitu kipya. Kwa hiyo wewe unataka kufanya kipi, au wewe unataka kuwa kwenye kundi lipi kati ya haya mawili? Kuwa yule ambaye anajifunza kitu kipya au kuwa yule ambaye anarudia tu yale ambayo anayajua? Kwa hiyo nafikiri busara zaidi ni kujifunza zaidi. Kwa hiyo jipatie nafasi ya kusikiliza zaidi. Hata nakumbuka busara moja nzuri sana ya hayati Nelson Mandela, aliwahi kusema kwamba always be the last to speak. Usemi aliusema kwamba hata ikiwa wewe ni bosi, umeingia kuna kikao cha ofisi, mnajadili mambo fulani kuhusiana na maendeleo ya ofisi na nini. Yaani usiingie ukaanza kuelekeza, okay, so today we are going to do this, to do this, to do that. So please, no, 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 just get in the room, sit quiet and listen. Labda tu, okay, kuhusiana na jambo la leo mnafikiria nini jamani? Tufanye nini ili tusogee mbele zaidi? Au kuhusiana na ripoti tulizozipata sasa hivi mnafikiria tufanye nini ili tuweze kufika mbali zaidi? Kama bosi ukitulia, nakwambia hata wale ambao watu wa chini wanaojiona wanyonge kwenye kampuni wanaona wow, naweza nikatoa mawazo yangu hapa yakasikilizwa. Alafu unayasikiliza mawazo yao sawa sawa. Kwa katika kuyapitia mawazo yao utakuja kugundua mawazo mazuri sana ambayo usingeyasikia kama tu ungeanza sasa jamani, nafikiri mnaona kwamba ripoti ilivyokuja ni kwamba kampuni imeshuka sana. Nafikiri ni kwa sababu watu wengi mlikuwa mfanyi kazi vizuri. Kwa nafikiri kuanzia sasa naomba wewe utakuwa unafanya hivi, tujitahidi kufanya hivi. Yaani watu okay. So aliyesema ni boss, sasa tutafanya nini? Inabidi utulie tu kimya afu mfuate jinsi alivyosema. Kinachotokea mnaenda shimoni tena mpaka siku akija kuamka kwamba anatakiwa yeye wa mwisho kuzungumza, unakuwa mshachelewa sana wakati mwingine. Kuna usemi mwingine tena, wenyewe unaongelea busara ya kuwa na masikio mawili na mdomo mmoja. Inasema kwamba the wisdom of having two ears and one mouth is that you speak once and listen twice. Kwamba ni uongee mara moja usikilize mara mbili. Ndio maana una masikio mawili una mdomo mmoja. Tungekuwa na midomo miwili sawa, lakini now you see you speak once, listen twice. Jambo la nne katika kuwatambua watu ambao wanaweza kuwa ni vampires kwa upande wa kunyonya nguvu zetu ambazo tunazihitaji katika masuala mazima ya mafanikio, hawa ni watu ambao mara nyingi wao hawapendi kushika majukumu au hawapendi kuwekwa responsible na mambo fulani ambayo ni mabaya wameyasababisha wao. Yani lazima wao wanakuwa ni watu wa kunyosha kidole na kutafuta mtu wa kumsingizia jambo. Yani kwamba kila wakati labda linapotokea jambo fulani, yani juhudi yao kubwa huwa ipo kwenye kutafuta njia ya kumlaumu mtu mwingine ili ashtakiwe, au mtu mwingine ndio alaumiwe, au mtu mwingine ndio aonekane kwamba yeye bwana ndio amesababisha labda majanga yote yatokee, au amesababisha tatizo fulani litokee. Yani kwa kifupi, niseme kwenye namba 4 ni watu ambao wanapenda kuwaangushia jumba bovu wengine. Kwa hiyo wakati mwingine jambo liko wazi kabisa kwamba hao anaowalaumu wala hawahusiki au anaowanyoshea vidole, lakini ni lazima tu atafanya hivyo, yani atafute tu mtu fulani amwangushie jumba bovu yani. Sasa hata kama atafafanuliwa na kuona kwamba anaowalaumu hawana tatizo, bado yeye atasema tu hata kama hamtaki anahusika hata kidogo.
Amehusika tu, huyu lazima tu amehusika. Yani hata kama ataelezewa kwa kiasi gani yani. Kwa hiyo mara nyingi wao wanatafuta kasoro ili kulaumu watu wengine, sawa sawa, au kumfanya mtu mwingine ajisikie vibaya au ajisikie amekosea sana au ajisikie kwamba yani astahili kuwepo hapa, sawa sawa, au ili ashtakiwe, apewe mashtaka fulani, kitu kama hicho yani. Kwa hiyo ni watu wa kuwaepuka pia. Na anaweza kuangalia mtu anavyofanya kazi fulani na kuona mtu fulani anafanya kazi nzuri sana. Sasa nafikiri ni ule kama wivu fulani yani. Atajaribu kadri awezavyo kumkosoa tu mtu huyo kwa kile kitu ambacho anakifanya. Na watu nao wengi sana yani, unaweza kuwaona wakati mwingine hata kwenye comments. Yani unaweza kujua hajulikani hata alipotokea, akafika akaongea mambo negative kabisa ambayo yani hata hayapo labda kwenye hiyo kazi ambayo anajaribu kuikosoa. Yani wakati mwingine unakuta hata hayahusiani kabisa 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 moja kwa moja na kile kitu ambacho yeye anachosema. Unajua wakati mwingine anaweza kusema kwamba, nikupe mfano, labda amekukuta unafanya kazi vizuri. Sikiliza sasa, vizuri yani vizuri kabisa, naona kila mtu anaona vizuri. Afu akajisemesha kwa sauti kabisa kwamba basi ile kazi ya mwaka jana ile kama ungefanya hivi tusingekosa tenda kabisa yani. Sasa hapo lengo la mtu kama huyu anafanya yani wale watu waone hivi kumbe mwaka jana kumbe huyu ndo aliharibu ile kazi. Au yani anataka atengeneze hisia mbaya katika zuri. Sasa wewe katika zuri kwa nini usipongeze? Kwa nini wewe usipongeze? Yani kwamba unajua unajaribu kufanya kitu fulani ingekuwa hivyo kila siku ingekuwa hivi na hivi na hivi. Yaani kuna watu wana vijimaneno fulani hivi. Hata mitaani wengine na kuna wakina mama pia wana mambo ya hivi mitaani, kwa kwenye jamii unaishi. Unafanya jambo fulani zuri, hey, mwaka huu tutakoma mwaka huu. Hapo nini labda kakuta maganda ya mayai pale kwenye dustbin. Hey, eti watu wamekula mayai sijui na nini na nini. Bwana, kama mmeishi Uswahilini najua nyewe mmeona sana, mnayafahamu haya mambo. Unaweza kuniandikia hapo chini kwenye comments kwamba kama umekutana na haya mambo na watu wa namna hii, sema hapo, toa haya mambo, get them off your chest, alright? You know what I mean. Sema haya mambo ili tuone kwamba ni kweli haya mambo yanatokea, sawa sawa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tunasema hivi, tunafurahi wakati mwingine kuhusiana na haya mambo, lakini kikubwa tujifunze kwenye kila kinachotokea. Tujue kwamba hawa sio watu wazuri, na dawa ni nini? Ni kuwapuuzia. Kuwapuuza kabisa. Jambo la tano, kuna wanyonya nguvu wengine ambao ni wale wasioisha kuwa na matatizo yanayohitaji ushauri. Asubuhi anakuja kuomba ushauri unaohusu jambo fulani, mchana anakuja na ushauri mwingine, na jioni tena anakutafuta kuja kuomba ushauri mwingine. Wakati mwingine ushauri anaomba ni wa kawaida sana, yani kila mtu anaweza kafikiria. Sasa ni vizuri sana kumuonyesha kwamba unajali anachosema, lakini ni vyema kila wakati kumuonyesha kwamba huna jibu. Sawa sawa, sio kwamba huna nia ya kumsaidia yeye kwenye tatizo lake, lakini ajue kwamba huna jibu kwa sababu hujui kwamba hadi yeye kaja kwako ina maana yeye hajui. So anaweza, na wewe pia unaweza kuwa hujui. Sawa sawa. Ukikosa njia au jibu mara kadhaa atakata tamaa, baadaye atakuacha tu. Sawa sawa. Lakini usimuonyeshe jeuri au kumdharau au kisirani au kitu fulani kuonyesha kwamba wewe bana mbona unasumbua wewe na mambo yako. Unajua usifanye hivyo. Mimi najaribu kuwafundisha muwe katika watu bora kabisa. Watu bora kabisa sio wale wanaoishi bila matatizo. Ni kwamba watu bora ni wale wanaoishi na matatizo na kujua jinsi ya kuishi vizuri katika matatizo. Ni wale ambao wanapata matatizo na kujua jinsi gani ya kuyahandle hayo matatizo. Sawa sawa. Ukishamsoma mtu ana jambo fulani, wewe unatafuta njia fulani ya kuepuka ya akili sana. Kwa mfano anakuja bana, hivi ndugu yangu unaonaje? Sijui nifanyeje pale hivi na hivi. Sasa ukishafikiria, hii issue ya kitoto kabisa hii jamani. Mwambie, ukweli brother, hii issue hebu ngoja niifanyie kazi, Ngoja niifanyie kazi kidogo, lakini kwa sasa hata sina jibu yani moja kwa moja. Baadaye kucheki, ambaye nimejaribu kufikiria sasa hata sipati jibu yani. Sasa sipati jibu, hatuwezi tukaendelea na huo mjadala. Inabidi sasa labda hebu mtafute mtu mwingine, nafikiri anaweza kukushauri vizuri sana. Sawa sawa. Wow, mnaweza kumtafuta yule jamaa wa Success Path, yule Ezden yule anaweza kukushauri yule vizuri yule jamaa. Naona huwa anashauri shauri sana watu. Pia akishindwa yule, nafikiri nasikia unaweza enda tangaza. Angaza wanatoa sana ushauri. Na saa pia wanatoa. Pale wanatoa ushauri na saa, mnenda pale. Kwa unaweza kumshauri mtu akafanya haya mambo pia. Ili nini? Kwa sababu unapotumia akili yako kuanza kuongelea mambo wakati mwingine, yani sio kila muda unatakiwa uongelee mambo hata yani hayana maana yoyote au mambo tu ya kitoto. Unaona, unagundua sasa huyu mtu, yani huyu mtu ni anapenda kupoteza muda, kwa hiyo anapenda kuja kupoteza muda na mimi. Hapana, so mimi tafadhali katafute sehemu nyingine pa kupotezea muda. Sawa sawa. Kuna watu mimi binafsi unitumia messages za ajabu ajabu sana, yani unajua hasa huwa namwambia mtu mara moja, yani kwa sababu tu una namba yangu kwenye simu yako, tafadhali usiitumie ovyo. Usiitumie ovyo kwa sababu tu una bando la kuniandikia message. Afu unaniandikia ovyo ovyo. Wakati mwingine naacha kazi zangu naanza kusoma message ya mtu, upuuzi mtupu yani anaandika. Yani wapo watu ambao hawajui nini wanataka. Ni vizuri sana kujipanga na kujua unachotaka ili usipoteze muda yule mwingine pia ambaye unamtafuta.
Lakini ukiwagundua hawa, just block them au waache tu, yani wapuuzie, ili wewe mambo yako yaweze kuendea vizuri. Na jambo la mwisho la kugundua watu ambao wanaweza kukunyonya nguvu zako ni watu ambao kazi yao ni kuwaudhi watu wengine kwa maneno yao mabovu, maneno yao ya kushusha hadhi, ya kushushua, ya kukerakera, yani mavitu vitu ya ajabu ajabu. Sasa kuna watu ambao hawawezi kunyamaza, yani hawezi kunyamaza akiona jambo lolote lile. Nitakupa mfano. Mathalan, amekuona labda umekuja umevaa nguo fulani unajua, kaka, we kaka, kwa hadhi yako bwana, huwezi kuvaa nguo za mitumba hizi ndugu yangu, mbona unavaa nguo za mitumba hizi eh? Hizi ni nguo zimeshachoka sana, hizi nguo za maskini sana ndugu yangu, nikuona mtu kama wewe unavaa kitu kama hiki. Sasa kila mkikutana atakuwa na jambo fulani la namna hiyo au linaloshabihiana na hilo, yani kitu fulani hivi ambacho kukufanya tu ujisikie tu vibaya, yani ndo mmekutana tu, ndo salamu tu, mmekutana tu, asalamu alaikum kaka, wa alaikum salam, naona leo mzee umekumbuka kanzu zako za kizamani leo. Unajua, anaweza mtu akasema, mbona afya yako inazidi kuwa mbaya kaka? Hujakuona tu hivyo bila hata sababu ya msingi. Kwa hiyo ni watu ambao muda wote yani anatafuta kitu fulani aseme ambacho kitaumiza hisia zako kwa namna moja au nyingine. Sasa mimi nataka nikwambie kwa experience ya mambo haya ni kwamba sisi tuko tofauti sana katika kupokea. Yani mapokeo huwa yanakuja tofauti sana. Mimi ambavyo naweza kuhandle maneno labda ya watu wengine ni tofauti sana na wewe unavyoweza au na mtu mwingine anavyoweza. Kuna mwingine akisikia hivyo, kuna mwingine hawezi kujibu pale, anajenga chuki moja kubwa sana moyoni mwake. Yani unajua, kwa hiyo mambo mabaya yanaanza. Lakini naamini kabisa kwamba utakuwa umeshawahi kukutana na mmoja kati ya mtu mwenye tabia kama hizo ambazo nimeziongelea hapo. Kwa hiyo jitahidi wakati wote sana kuwa makini katika maisha yako ili watu hawa wasije wakafanikiwa kukuweka chini ya himaya zao. Kwani hilo likitokea, ndugu yangu, utakuwa umeingia kwenye tatizo kubwa sana. Kwa hiyo jitahidi kuwabaini na kuwajua mapema, na ufahamu pia namna gani unaweza ukawakwepa au ukawatoa kabisa mbali kwenye maisha yako, wakae mbali kabisa na maisha yako, kwa sababu kama nilivyokueleza, kitu ambacho ni nguvu ndani yako, ile energy yako ni muhimu sana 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 sana. Lakini sishauri kwamba wao watu wakikufanya hivi uende ukatafute energy drink, hapana. Hiyo sijasema. Nawatakia wakati mwema. Hii ni SuccessPath, each one teach one. Kumbuka kushare message hii na mtu mwingine ili watu waweze kujifunza zaidi. Mimi naitwa Ezden Jumanne, usisahau ku like na tafadhali nasubiri nisome comment yako. Bye bye.